Mikopo sioni kama ni mibaya, kwa sababu wapo baadhi wanaonufaika nayo, lakini wapo baadhi ambao hawanufaiki nayo, kwa sababu kuna wengine wamekuwa wakifuatilia lakini hawapati. Tuchukulie mfano hapa katikati waliandikwa majina watu wengi, yakapelekwa huko kwa ajili ya kupata hizo pesa, lakini cha ajabu majina yaliyorudi ni ya watu wachache. Kwa yule ambaye aliyekosa ni lazima afanyeje? Anung'unike na abeze. Kwa hiyo watu wanaobeza ni wale baadhi ambao waliofuatilia wakakosa mikopo, ndio wanaobeza, lakini wale ambao waliopata wananufaika nayo.
Swala la kusema kwamba kuna watu walijaza fomu na hawakupata ni kweli mheshimiwa, sababu baada ya kujaza zile fomu benki sasa ilitoa utaratibu wake wa kupita sasa kila ulichokiomba anakwenda na kwenye biashara yako. Kuna wengine walikuwa wametaja mitaji yao wana milioni 1 kwenda kumkuta na debe la nyanya mezani tu pale. Kuna mwingine kwa taja na 800,000, wanakuja kusiku kuenda kukagua pale ameweka mtole sado tatu amepanga pale, lakini kimtaja kwambia na 800,000. Kwa katika mazingira ya kawaida, kwa awamu ile ya kwanza ambayo tuliopata, wale ambao tuliokizi vigezo ndio tuliopata.
Tunamshukuru mama kwa kutuwezesha kuachilia mikopo hii kwa machinga. Kwa hiyo imeniwezesha sana kunitoa katika hali ya chini na kunipeleka katika hali nyingine. Lakini pia hata rafiki zangu na wafanyabiashara wengine ambao ni machinga tumewaona ndani ya soko hili walikuwa katika hali ambayo ni mbaya, walikuwa wanakaribia kufunga biashara zao, lakini tulipopewa hii mikopo imetunufaisha sana sana sana. Kwa hiyo tunamshukuru mama kwa kutoa hii mikopo, kwa kutuangalia sisi kama vijana, kama machinga, na kuachilia fedha kwa ajili ya kutukopesha sisi. Lakini wapo watu mbalimbali wanaobeza kwamba hii mikopo haisaidii. Wito wangu mimi nawasisitiza kama wajasiriamali na machinga wengine ambao hawajajiunga katika fursa hii. Hii fursa ni kubwa. Hii fursa ukiingia ndipo utaona faida yake. Kiukweli hapo mwanzoni tulikuwa tukienda kwenye benki, tulikuwa na vigezo vikubwa, tunapewa vigezo ambavyo ni vikubwa sana. Lakini kwa kupitia machinga na kwa kupitia mama na kwa kututazama kwa jicho lingine, tumeondolewa hivyo vigezo, tunapata fedha pasipokuwa na vigezo ambavyo vikubwa. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana wajasiriamali na wafanyabiashara wengine wadogo wadogo kwamba mkopo wa machinga unasaidia, mkopo wa machinga unainua sana.
Kwa hiyo mimi nawashauri wafanyabiashara wenzangu na machinga wote mkoa wa Katavi wachangamkie fursa hii. Mama Samia anatupenda, ndio maana ameamua kuturahisishia maisha.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye ni machinga, hakikishe anakata kile kitambulisho mapema ili kuondoa changamoto ambazo baadaye zinakuja kali. Lakini la mwisho, kimsingi kwa sisi, ngoja tuanze na hawa wamachinga ambao watakuwa na uitikio, ambao wamekata vitambulisho, tuwasimamie wao. Si wanasema kwamba labda penginepo labda mikopo hii sio kweli na nini. Sisi ngoja tuwasimamie wale machinga ambao wamekata vitambulisho, tuwasimamie wapate mikopo. Baadaye watasema ah, kumbe zimeanza kutoka si nini. Kwa hiyo unajikuta wewe unachelewa wewe mwenyewe, unajicheleweshea fursa wewe mwenyewe, kwa sababu vitu viko wazi. Yaani kimsingi mimi serikali imetangaza, lakini pia sisi hatuwezi kutangaza kitu ambacho hakiko rasmi. Hata hiyo mikopo ya kwanza baada ya kuwa tumekaa na manager akatueleza taratibu, tukaitangaza.